Karibuni sana, tuangalie mtihani wa KCSE mwaka wa 2023, Kiswahili karatasi ya pili, sehemu ya matumizi ya lugha. Swali la A. Sauti ba katika neno bora ni kipasuo cha midomoni. Andika sifa mbili za sauti iliyoandikwa kwa herufi nzito katika hili neno ng'oa. Tayari tumeelekezwa sauti ba katika neno bora ni kipasuo cha midomoni. Basi tuandike sifa mbili za sauti katika neno ng'oa, na sauti iliyokolezwa hapa ni a. Sifa mbili za a. Tukirejelea mtindo uliofuatwa hapo awali, wameandika sehemu ya kutamkia na vile vile namna ya kutamka. Basi irabu a, tutasema sifa zake ni zipi? Ni irabu tandazwa ya chini kati. Hapo tutakuwa tumetaja sehemu ya kutamka na pia namna ya kutamka, kwa sababu ulimi huwa unaenda chini. Swali la ba. Bainisha silabi katika neno tunza. Unapotamka hilo neno unatamka silabi mbili, tu na nza. Tu nza. Ainisha mofimu katika neno lifuatalo, mlizoleta. Tuna mofimu ya kwanza ni m, nafsi ya pili wingi, li wakati uliopita, zo ni kirejeshi au ni yambwa, let ni mzizi, kisha tuna a kiishio. Swali la da. Andika sentensi ifuatayo upya kwa kubadilisha neno lililopigiwa mstari kuwa nomino. Barabara nzuri ziliufanya mji uvutie. Barabara nzuri ziliufanya mji uvutie. Neno lililopigiwa mstari hapa ni uvutie. Tunaambiwa tulibadilishe liwe nomino. Basi kutokana na kuvutia tutapata nomino mvuto. Basi sentensi yetu itakuwa vipi? Barabara nzuri ziliufanya mji kuwa na mvuto. Swali la e. Andika upya sentensi ifuatayo ukitumia ki ya masharti. Juma angekamilisha mradi huo mapema, angekihakikishia kijiji chake usalama wa chakula. Tumeambiwa tuandike upya tukitumia ki ya masharti. Basi itakuwa Juma akikamilisha mradi huo mapema, atakihakikishia kijiji chake usalama wa chakula. Swali la fa. Akifisha sentensi ifuatayo. Ajabu mwezi wa Januari una mvua. Neno la kwanza ni kihisishi, basi kitaanza kwa herufi kubwa, maana tunaanza sentensi, na kwa vile ni kihisishi tutaweka alama ya hisi, basi itakuwa ajabu. Baada ya hapo tutaanza neno mwezi kwa herufi kubwa. Pia neno Januari ni nomino ya pekee, basi tutaiandika tukianzia kwa herufi kubwa. Na mwisho tukumbuke katika uakifishaji sentensi humalizia kwa kitone. Basi sentensi yetu itakuwa hivi: ajabu, mwezi wa Januari una mvua. Ainisha maneno katika sentensi ifuatayo. Mwenye bidii atatuzwa hadharani. Neno mwenye ni kiwakilishi kwa sababu hatujui ni nani huyu, ni mwanafunzi, mkimbiaji ama ni nani. Hivyo mwenye ni kiwakilishi cha pekee. Mwenye nini? Mwenye bidii. Bidii pale ni nomino. Atatuzwa ni kitenzi halisi. Hadharani ni kielezi. Swali la ha. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali timilifu. Vyumba katika bweni lile vinapakwa rangi. Tumeambiwa wakati uliopita hali timilifu. Nilisema swali kama hili unachukua kitenzi ambacho umepewa katika swali, na kitenzi chetu ni vinapakwa. Hicho kitenzi ndicho kitabeba hali, basi kitabadilika na kuwa vimepakwa. Alafu wakati ambao umeelekezwa kuutumia ni lazima sasa utaongeza kitenzi kisaidizi kuwa ambacho kitabeba wakati uliopita. Hivyo basi jibu letu litakuwa vyumba katika bweni lile Vilikuwa vimepakwa rangi. Bainisha kirai kivumishi na kirai elezi katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi yule mwadilifu alifika mapema mno. Kirai kivumishi huanza kwa kivumishi. Hapa kivumishi chetu ni yule, kivumishi kionyeshi na kinatawala neno mwadilifu. Basi kirai kivumishi kitakuwa yule mwadilifu. Alifika lini? Mapema mno. Kirai kielezi huanza kwa kielezi. Kielezi hapa ni mapema, kielezi cha wakati na kimetawala neno mno. Basi kirai kielezi ni mapema mno. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya ukubwa. Barabara hizi zilikarabatiwa mwaka jana. Ukubwa ni wa nomino, lakini lazima tuzingatie upatanisho wa kisarufi ambapo nomino katika ukubwa huchukua kiambishi li katika umoja na ya katika wingi. Basi neno barabara ndilo tutabadilisha katika ukubwa litakuwa nini? Maji barabara, kwa sababu ni katika wingi, maji barabara. Basi tukizingatia upatanisho wa kisarufi, jibu letu linastahili kuwa maji barabara haya yalikarabatiwa mwaka jana. Swali la ka. Bainisha matumizi mawili ya po katika sentensi ifuatayo. Maria hushangiliwa sana anapoimba. Po imetumika katika kitenzi anapoimba. Maria hushangiliwa sana lini? Anapoimba. Po imetumika kama kielezi cha wakati. Maria hushangiliwa sana wapi? Anapoimba. Po imetumika kama kielezi cha mahali ambacho ni kiambishi. Asante kwa kuambatana nami. Kuna sehemu ya pili ambayo imesalia. Naomba usikose kutazama video ya pili. Na kama huja subscribe, tafadhali subscribe, utanufaika pakubwa.